Zonge,
Sina haja ya salamu yako. Kitego, zile habari ambazo umekuja kuniambia hivi ni za ukweli ama umekosa nini cha kufanya au ulikuwa unanitania? Kwa sababu mpaka sasa hivi ninapokuambia bado umeniweka njia panda. Sielewi.
una maana gani kusema maneno yote hayo mtabiri?
Uliniambia kuwa Babu Kipe amesharudi katika himaya ya Zonge, lakini mpaka sasa sijafanikiwa kumuona, kwa maana kuwa nimemtafuta nje ya himaya mpaka ndani ya himaya. Mbaya zaidi, sehemu pekee ambayo nilijua ninaweza nikamkuta ni kwa Bibi Kipe. Nilipoenda sijaweza kumkuta, bali nimekutana na mjukuu wake. Amenieleza kuwa amfahamu Babu Kipe wala atambui ujio wake. Sasa basi, naomba uniambie ukweli, kuna nini kinaendelea zidi ya maneno yako?
Mtabiri, zile habari nilizokwambia ni za kweli, na nilikwambia kuwa nimemsikia mama mwenyewe kwa masikio yangu mawili, na tena cha kuongezea, Babu Kipe ameshapewa jukumu la kufanya juu ya kazi iliyomleta ndani ya himaya.
Ni jukumu gani hilo? Na kuhusu kazi, ni kazi gani tena ambayo inaendelea?
Mtabiri, unajua kuwa mimi sikupewa ruhusa ya kuongea chochote kile, lakini ninashangaa kila ninapokutana na wewe mimi nakuwa ni mtu wa kuropoka tu bila kuulizwa. Ipo siku mtabiri utakuja kuniponza na nitaingia kwenye mikono ya hatari ya mama. Acha niende, nikutakia siku njema.
Kitego, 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 Kitego. Lakini huyu Kitego hajawahi kunitania. Kitego hajawahi kuniongopea. Sasa basi, anamaanisha nini kama maswali yote haya yenye utani hayupo? Hapa itakuwa kuna kitu kinaendelea. Ninachotakiwa nifanye niwe mtafiti juu haya aliyoniambia Kitego. Nitunge mbinu ambazo zinaweza kunifanya mimi nitoke katika dimbwi hili la mawazo ya kila siku. Maana nitakuwa mtu wa kujiuliza kila siku mpaka lini? Lazima nimfuatilie. Lazima nifuatilie juu ya maneno ya Kitego. Maana huyu mama na Babu Kipe, kuna nini kinachoendelea? Na kuhusu kazi, ni kazi ipi? Ni jukumu lepi ambalo linamfanya huyu mama amwamini sana Babu Kipe? Lazima nitajua ukweli.
Huyu muuaji anatumia nguvu ya uchawi wa aina gani? Na mbona anaonekana ni mtu mwenye uwezo wa tofauti na binadamu wengine? Na hii nguvu ya kichawi anayoitumia mbona kama ilishawahi kutumika huko miaka ya nyuma iliyopita, na ulizuiliwa na mababu zetu wa uwindaji wa himaya ya Makole ili usiweze kutumika tena, kwa kuwa sio uchawi mzuri kwa matumizi ya kibinadamu. Sasa atakuwa ni nani? Na huu uchawi atakuwa ameupata wapi?
Kipe, najua kuwa unajiuliza juu ya ujio wangu hapa, lakini mimi nimekuja hapa kuna maswali nataka kuuliza.
Ni maswali gani unahitaji kuniuliza? Na ni kipi unahitaji kujua?
Inavyosemekana kwa Babu Kipe ambaye ni babu yako wewe amerudi na yupo ndani ya hii himaya. Naomba uniambie yupo ndani au yupo wapi? Na naomba usinifiche hata kitu kimoja.
Nashindwa kuelewa. Na sijui nikwambie nini ili uweze kunielewa.
Mimi nahitaji kujua kuhusu Babu Kipe. Yupo hapa nyumbani au kuna sehemu yote anaishi?
Ukweli ni kwamba mimi sina babu. Na nashangaa unavyoniambia kuwa nina babu na sijui amerudi ndani ya himaya. Nashindwa kabisa kukuelewa. Na sio wewe tu, hata mtabiri naye amekuja na kuniuliza maswali kama unaoniuliza wewe.
Ina maana unataka kuniambia kuwa hujui chochote kinachoendelea kwa Babu Kipe?
Ndio hivyo, mimi sijui chochote.
Sawa.
Zoti, ninavyokuona kama upo sawa na unavyoonekana upo dimbwi zito la mawazo. Ni nini tatizo?
Ni kweli Kimbo, nilikutana na muuaji tena uso kwa uso, na alikuwa anahitaji kufanya mauaji yake tena, lakini nilimwahi na kuzuia mpango wake.
Je, ulivyokutana naye uweza kutambua sura yake?
Hapana, sikuweza kuitambua sura yake, kwani wakati nanyosha mkono wangu na kugusa kile kinyago kilinirusha na kunidondosha mbali, na baada ya hapo sikuweza kumuona, alinikimbia.
Anaonekana muuaji ana nguvu nyingi sana, inabidi tutumie nguvu za ziada.
Babu Kipe, nipe majibu. Umeweza kufanikisha jambo nililokuagiza?
Hapana mama, sikuweza kufanikisha jambo lako. Nilijaribu kutafuta kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ila sikufanikisha kuuona huo ugeni.
Inawezekanaje watu wapo katika hii himaya na wasiweze kuonekana? Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Babu Kipe, una uhakika huu ugeni hujui mahali ulipo?
Ndiyo mama, inaonyesha huo ugeni ulipita njia tu na haupo ndani ya hii himaya. Na vipi we mama, mbona unaonekana ni mtu uliokuwa ndani ya wasiwasi mkubwa kuhusiana na huo ugeni, au sio mzuri?
Unaweza kuendelea na majukumu yako.
Sawa mama.
Hawa watu wana uwezo gani mpaka wanashindwa kuonekana katika hali ya kibinadamu? Inaonekana wana umakini mkubwa sana. Lakini
Zonge.
Imara.
Nyie ni wakina nani? Na mbona mnaonekana sio watu wa himaya hii?
Umewezaje kugundua kuwa sisi sio wana himaya wa himaya hii?
Kimuonekano tu nimeweza kuwajua kuwa nyie sio wana himaya ya Zonge. Wana himaya ya Zonge ukiwaona tu wanajulikana. Na nyie mmefuata nini katika hii himaya?
Sisi sio wana himaya ya Zonge, na tumetokea katika himaya ya Makole, na tupo katika himaya hii kimatembezi tu. Na vipi wewe, unatokea himaya gani?
Mimi nimetokea himaya ya Zara na ni mtoto wa chifu. Nimekuja huku kimatembezi tu kumtembelea rafiki yangu, na ni mtoto wa chifu, kwa jina anaitwa Mama.
Vizuri, tumeshukuru kukufahamu. Kumbe ni mtoto wa chifu.
Wewe